Dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. La, kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa, na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu huitakasa sahani akijua itamfaa tena. Kinacholelewa hakina budi kulea. Fafanua muktadha wa maneno haya. Fungua kurasa tusome. Ukurasa? Ha? Haya, tusome wa kwanza.
Alasiri, nyumbani. Sara anachukua vidonge vya dawa na kuvimeza kabla ya kuketi kwenye kochi jipya. Ukuta umepambwa kwa picha chache za familia. Anaingia Yona anayeonekana mchovu na aliyekinai. Yona: Sara, bado ungali pale pale? Nyumba hii haifuki walau moshi hata kama chakula ni taabu kwako. Sara: Yona mume wangu, moshi utafukaje? Mwenzio hapa nilipo kichwa kimeudara mto siku nzima. Wewe unajua ni kwa ajili ya maradhi haya, si kwa uzembe wala raha. Yona: ndipo tufe njaa? Sara akimtazama usoni, sivyo? Yona: ndivyo, njaa haileti shibe Sara. Sara: ninajua, lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nikiwa ningali mzima na afya yangu, mbona sikufanya ajizi? Muda wote huo nikipika mimi, nikiandaa na kukukaribisha ule. Iweje leo kazi hiyo inishinde? Yalaumu maradhi. Yona anatikisa kichwa kama anayekataa, anaketi. Basi mbona usimwite bintio akaja kukupeleka hospitali? Sara: mwache mtoto apumzike. Hivi atayashika mangapi? Yona: apumzike nini? Mimi nilipumzika kumpeleka shule. Sara: haidhuru, hukupumzika. Sote tulijizatiti tukalea pamoja na hizo taabu, ila tulikuwa tunatimiza wajibu. Yona: la, kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu huitakasa sahani akijua itamfaa tena. Kinacholelewa hakina budi kulea.
Na wale walipata sufuri ni wangapi? Unaona? 10. Na ni ukurasa wa kwanza. Fafanua muktadha wa maneno haya. Yona anamwambia Sara wakiwa nyumbani. Kwa hivyo hapa alikuwa anarejelea wajibu wa watoto kuwatunza wazazi wao. Wajibu wa watoto kuwatunza wazazi wao. Hivyo tu nasema Yona anamwambia Sara wakiwa nyumbani. Wajibu wa watoto kuwatunza wazazi wao. Hicho ndio ndicho kichocheo unakamilisha. Swali la ba, taja mbinu nne zilizotumika hapa. Mbinu nne. Hapo ukizungumziwa mbinu zote za lugha ambazo zinatumiwa hapa. Mimi kwanza nilikuwa nataka uone nidaa. Nidaa iko pale moja kwa moja na unaionyesha ni nini nidaa ni gani hapo la. Si kuna hata kisishi hapo. Hiyo ni nidaa. Rahisi sana. Hakuna mtu hapa darasa aliona takriri. Takriri iko wapi? Takriri ya neno lipi? Hakuna mwanafunzi aliona takriri. Budi imerudiwa mara mbili. Umeona? Na hukuona? Ina maana kuwa ufanye marudio. Takriri ama urudiaji. Neno ambalo utakumbuka vizuri, urudiaji wa neno budi. Pia kuna mwanafunzi ambaye aliona taswira. Sikuwa nimeiona, nilifurahia sana. Taswira.
Mbegu ipandwayo, kuna taswira, si ndio? Inapandwa, taswira iko. Au huitakasa sahani, taswira mguso, unatakasa sahani au unapanda mbegu. Tulizungumzia aina hizo za taswira. Pia pale kuna ishara au unaweza kuita taashira, ishara, mbegu, kuna mazao, kuna sahani. Mbegu ipandwayo hapa inamaanisha kuwa ni mtoto, si ndio? Lakini unasema tu mbegu ni ishara. Kuna tashhisi, kuvipa vitu visivyokuwa na uhai sifa za binadamu. Mbegu ipandwayo haina budi kufanya nini? Kuzaa. Mbegu imepewa sifa za binadamu, kuzaa. Kuna wanafunzi waliandika hivyo, nilifurahia sana. Kisha kuna tanakuzi. Tanakuzi ni pale ambapo unatumia mambo mawili ambayo yanapingana au mambo ambayo ni kinyume. Ipandwayo na huvunwa, unapanda na unavuna. Au wakati mwingine anaweza kutumia tanakuzi kusema juu chini au mbele nyuma. Hivyo ipandwayo huvunwa ni tanakuzi, na tulisoma kuhusu tanakuzi. Eleza sifa za mnenaji. Hivyo tukirudi tutaanza hapo, si ni sawa?